What's the rush? Run this race with patience. Good morning, blessed brethren. I hope you are doing fine. Today, I would like us to open our Bibles in the book of Matthew 19, the Swahili version. And it says, Yesu alipomaliza kusema maneno haya, aliondoka Galilaya, akaenda sehemu za Uyahudi ng'ambo ya mto Yordani. Umati mkubwa wa watu ukamfuata, naye akawaponya huko. Baadhi ya Mafarisayo wakamjia ili kumjaribu, wakamuuliza, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote? Akawajibu, je, hamkusoma kwamba hapo mwanzo Muumba aliwaumba mwanaume na mwanamke? Naye akasema, kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa hivyo alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Wakamuuliza, kwa nini basi Mose aliagiza mtu kumpa mkewe hati ya talaka na kumwacha? Yesu akawajibu, Mose aliwaruhusu kuwaacha wake zenyu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mimi nawaambia, yeyote amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya usherati, naye akaoa mke mwingine, anazini. Naye amwoaye yule mwanamke aliyeachwa pia anazini. Wanafunzi wake akamwambia, kama hali ndiyo hii kati ya mume na mke, ni afadhali mtu asioe. Yesu akawaambia, si watu wote wanaoweza kupokea neno hili, isipokuwa wale tu waliojaliwa na Mungu. Kwa maana wengine ni matowashi kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine wamefanywa matowashi na wanadamu, wengine wamejifanya matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yeye awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kisha watoto wadogo wakaletwa kwa Yesu ili aweke mikono yake juu yao na awaombee. Lakini wanafunzi wake wakawakemea wale waliowaleta. Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala wasiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa wale walio kama hawa. Naye akaweka mikono yake juu yao na akaondoka huko. Na mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani tena ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu. Lakini ukitaka kuingia uzimani, zitii amri. Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na upende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika, je, bado nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo, na hizo fedha uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia hayo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambia, itakuwa vigumu kwa mtu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tena nawaambia, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupitia kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi wake waliposikia haya, walishangaa sana na kuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Lakini Yesu akawatazama akawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Ndipo Petro akamjibu, tazama, Sisi tumewacha kila kitu na kukufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia, wakati wa kufanywa upya vitu vyote, Mwana wa Adamu atakapoketi kwenye kiti chake kitukufu cha enzi, nyinyi mliofuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12, mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu zake wa kiume na wa kike, baba au mama, watoto au mashamba kwa ajili yangu, atapokea mara 100 zaidi ya hayo na ataurithi uzima wa milele. Lakini wengine walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen. That's the word of God. And my Kiswahili ends there. And walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen. Amen. As you wait for the kingdom of God, have a blessed day.